Tumepanga kufanya Women Business Forum. Itakuwa ni forum ya kwanza aidha kwa upande wa kanda ya kati au kwa upande wote wa kanda ya kati pamoja na sehemu kubwa sana nchi ya Tanzania, kuwa na platform au kuwa na jukwaa ambalo linawaunganisha wanawake wote wenye taasisi ambazo ni startups au zile ambazo za kati na zile zilizoendelea, hata wale ambao hawajafanya chochote lakini wana maono yao ya biashara zao kwenye vichwa vyao yaweze kutoka. Forum hiyo tutaitangaza na itakuwa ni platform ambayo inawapa nafasi wanawake wote. Kwa hiyo naomba mjiandae kwa ajili ya kuipokea hiyo. Tutatangaza namna gani itakavyokuwa, kwa sababu tunajua kwamba kwa mwitikio huu hapa huu, kwa hiyo platform itakuwa ni njema sana na nzuri sana kwa nyinyi kuweza kuwa sehemu ya kuhang out, kuzungumza masuala ya biashara, kuzungumza masuala ya future, kuzungumza masuala ambayo yatakutoa kwenye sehemu moja ya kipato kukupeleka kwenye level nyingine ya kipato. Tutatoa mbinu tano ambazo mwanamke wa kanda ya kati atatakiwa kuzifahamu ili aweze kwenda nje ya space, aweze kwenda sehemu ambayo aliizoea, atoke hapo kwenda sehemu nyingine ili aweze kupata kitu zaidi ya kile ambacho amekizoea. Dini la kwanza ama mbinu ya kwanza, inatakiwa ufahamu, jifahamu uwezo wako na nguvu yako. Jifahamu uwezo wako na nguvu yako. Kujifahamu uwezo wako kunaanza kuonyesha kwamba hivi umefika kiwango kikubwa cha kujijua kwamba wewe ni nani. Ukijijua kwamba wewe ni nani, utaweza kutafuta kwa jinsi ambavyo ulivyo. Mfano, kujifahamu ni kuweza kupambanua uwezo wa talanta ambazo Mungu kakupatia na kisha kuchukua hatua kuzitumia talanta zako kuweza kufanya ama kuishi maisha, kwa sababu mtaji wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu sio kazi unayofanya, bali ni kipawa ambacho uko nacho. Nitairejea tena. Mtaji wa kwanza ambao Mungu alimpatia mwanadamu ni talent aliyokuwa nayo, sio career aliyokuwa nayo. Mwaka huu kwenye Mwanamke Mwamba yetu, tuongee na wanawake zetu, wanawake wetu, tuongee na kina mama zetu namna gani wanaweza wakaenda nje ya box. Na ndio maana mwaka huu tumekuita Mwanamke Mwamba wa nje ya box. Mwanamke Mwamba. Namalizia moja kwa moja, kila mwanamke hapa ajue. Mwanamke Mwamba sio platform ya CFM. Kuanzia leo na ikabidhi Mwanamke Mwamba kwa kila mwanamke aliyeko katika nyumba hii, kwa kila mwanamke aliyeko katika ukumbi huu. Ndoto yangu au ndoto yetu kama sisi station ni kuona Capital City ama mheshimiwa mgeni rasmi, ndoto yetu sisi ni kuona Dodoma ndio inakuwa, licha ya kuwa makao makuu ya nchi, lakini ni kuwa jiji la kwanza la biashara, jiji la kwanza la biashara, kwa sababu linawezekana. Not only Dar es Salaam, Dodoma kuna okay, na kuna mimi sio mimi mgeni Dodoma, lakini nimejifunza, nimefahamu Dodoma. Kuna almost billions of opportunities za kuweza kuzifanya Dodoma na ukawa multi-billionaire kwenye utalii, kwenye hotel, kwenye kila maeneo. Swali la msingi ambalo unatakiwa kulifanya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba unataka ufanye nini na unafanyaje. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba hakuna sababu ya kuweza kujinyima au kukaa na haya tulionayo, ila tuyalete kwenu ili iweze kuwasaidia. Inspiration ya Mwanamke Mwamba ni kitu kimoja, kwamba sisi hatuwajui watu, lakini wananchi wanajua watu, wasikilizaji wetu wanajua watu, marafiki zetu wanajua watu. Wao wametusaidia kupendekeza, lakini sisi kazi yetu ilikuwa kubwa, kwanza kufanya vetting. Fulani kapendekezwa, okay, tuangalie. Na vigezo vyetu ni viwili vikubwa. Kwanza, kile ambacho umependekezwa nacho, sawa sawa, lakini kwa kile ulichopendekezwa nacho unagusa vipi jamii? Sawa, tuliona vizuri hapo. Unaweza kawa duka la nguo, yes, lakini what if una duka la nguo lakini una NGO ya kuwezesha wasichana na watoto wa kike? Ina maana umetoka kwenye duka na umeenda kwenda kuiathiri jamii. Hicho ndicho ambacho kinakucertify wewe kuwa mwanamke mwamba. Una make impact kiasi gani kwa jamii yako iliyokuzunguka? Tunaamini mwanamke ndio mtu wa kwanza ku make impact kabla mtu yoyote. Tumeona. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetusukuma Na ndicho ambacho kimetupa nafasi ya kuweza kwamba kuona kwamba fulani huyu waliopendekeza kwa uchunguzi huu kweli ni mwanamke mwamba.
Majina naitwa Catherine Mkwama, all the way from Mtwara.
Okay.
Yes, kanda ya kusini, Lindi na Mtwara.
Sawa.
Yes.
Leo uko hapa kwenye event ya Mwanamke Mwamba na tumesikia umetoka Mtwara kwa ajili ya kitu kama hichi hapa.
Ndio.
Nini kilikugusa? Information ulipata kwenye social media tumeambiwa.
Yes. Kikubwa kilichonigusa mimi ni mwanamke mwamba. Kwa hiyo nilivyoona wanawake wenzangu wanakuja kwa ajili ya kuungana pamoja, kubadilisha mawazo, kutangaza biashara, nikasema na mimi nije kuungana na wanawake wenzangu kwa sababu na mimi ni mwanamke mwamba. Ndio. Kwa hiyo najishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo biashara ya korosho, huwa nauza korosho mbalimbali, pia ninalima korosho. Kuna korosho za kuoka, korosho za kurosti na zile white coconut. Tunashauri watu wazima kutumia zile za kuoka kwa sababu zenyewe ni nzuri kwa afya. Napatikana Mtwara, karibuni.
Kitu gani kimekufurahisha kwenye event hii ya leo?
Kitu ambacho kimenifurahisha ni ule ugawaji wa tuzo kwa wanawake mwamba. Imenifanya na mimi nione kumbe ninaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo hata sikuwahi kufikiria. Nimeona kuna mwanamke ambaye amepewa kama mwanamke kwenye uchumi, kwenye mazingira, wamepewa tuzo mbalimbali. Kwa hiyo na mimi natamani siku moja niwe zaidi ya hao. Ndio kitu ambacho kimenifanya, kimeni-inspire kwamba kumbe mwanamke ninaweza kufanya chochote kile nikiamua.
Okay. Sawa, lolote kwa wanawake wenzako wengine ambao wako nyumbani lakini pia ambao wako hapa, una ujumbe gani kwao?
Kikubwa ambacho naweza kuambia ni kwamba sisi kama tulivyoitwa wanawake mwamba, tusiache kujishughulisha, tusikatishe tamaa. Mwanamke ukiamua unaweza, yani ukiamua kuwa chochote hapa duniani unaweza kufanya chochote, hakuna cha kukukatisha tamaa. Cha msingi tu ujiamini, uombe Mungu, tutafika mbali. Kitu ambacho kimenivutia na kunifanya kuleta zawadi kwa mgeni rasmi ni kwamba kile kitendo cha kuja kujali hii event kwa sisi wanawake ni kitu ambacho kimenivutia sana. Lakini ukizingatia ameacha majukumu yake mengi, ana mambo mengi ya kufanya, lakini ametujali. Nikasema nimzawadie zawadi.
Sawa.
Kwa mawasiliano ni 0716 34 85 33. Karibuni. Korosho ni nzuri, ni fresh, hutajuta kutumia.
Sawa.